Uongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara Raila Odinga wamejitokeza kusuta mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ambao iwapo itapitishwa ushuru huenda ukaongezeka kwenye bidhaa na mishahara. Kinara wa Azimio Raila Odinga anahoji kuwa mswada huo ni sawa na adhabu kwa Wakenya.
It's a piece of punishment that Kenyans should be deeply concerned about. We are shocked that anybody living in Kenya and who understands and appreciates what Kenyans are going through can come up with the taxation proposals the bill is making.
Wanaazimio wanashikilia kuwa mapendekezo hayo ni kinyume na ahadi waliotoa ya kupunguza gharama ya maisha wakati wa kampeni.
The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom.
Odinga ahidi kupeleka vita bungeni vitakavyohakikisha kuwa mswada huo hauoni mwanga na kuwadhulumu Wakenya. Licha ya kuzidiwa idadi na timu ya Kenya Kwanza, Odinga anataka wabunge wenye nia njema kutupilia mbali mswada huo.
In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans.
Kati ya mapendekezo yaliyomo katika mswada huo, mauzo yenye thamani ya shilingi nusu milioni na zaidi yatatozwa ushuru kwa 3%. Raila anahoji kuwa ushuru huo unapaswa kusalia katika 1% na unafaa kutumika kwa mauzo ya shilingi milioni 1 na zaidi. Kuhusu masuala ya nyumba za bei nafuu,
It is not clear why an employee who does not need a house would have his or her money tied up in a housing scheme when he or she would wish to spend it on farming or just feeding the family.
katika matamshi yalionekana kumlenga katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, Odinga anashutumu muungano wa wafanyakazi kwa kuwatelekeza wafanyakazi na badala yake kuunga mkono serikali.
We saw them on Labor Day talking and not even demanding any increase in salaries for the workers. It seems that the workers' movement has gone to bed with this regime. But we just want Kenyan workers to unite. We will continue to defend the right of Kenyan workers in the absence of an effective trade union movement that represents them.
Maoni ya Odinga ni kuwa Kenya Kwanza haihitaji kuongeza ushuru ili kukidhi kile anachoelezea kama udhaifu wa serikali na majukumu ya ushuru. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.